Naitwa Abdallah Juma Mohamed, makamu mwenyekiti Pemba, Jumuia ya watu wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na migongo wazi. Tunajua kama watoto wetu hawa wanapitia mazingira magumu sana. Pia wengi wa watoto wetu hawa wanaishi katika mazingira ambayo familia zao kidogo ziko duni. Kwa hiyo tunakuja kuangalia changamoto.
Wito wangu naomba tusaidie kwa changamoto zinazotukabili kwenye vyoo, sabuni, Pampers, vitu kama hivyo. Insha Allah mwenye uwezo anayejisikia, taasisi, serikali, watu binafsi, yani watusaidie insha Allah.
Mimi ni mzazi wa mtoto, ni mzazi wa Ibtithamu Muhammad Maalim ambaye ana tatizo la kichwa kikubwa na mdomo sungura. Kwa kweli yani hata huo mwanzo hatuna, hata huo mwanzo wa kuanzia hatuna. Kwa hiyo kama kuna mfadhili tunaomba ajitokeze atufadhili hicho choo inshallah.
Ni bibi yake na ni mlezi nalea, na ana tatizo la kichwa kikubwa. Kwa hivyo mengine ndio watusaidie kama kitu kama hivyo magodoro, kuna choo atusaidie choo, maana choo ndio kabisa kitakiwacho sasa hivi. Enda leo enda chooni jani na mvua kama hizi dogo dogo ndio kabisa matatizo.
Sana choo ndo kinisumbuacho kwa mtoto Masna, maana siwezi kwenda chooni kule ni mtihani. Mimi mwenyewe sijisikii kusema la ukweli. Naona tabu hasa kusema la ukweli. Kwenda chooni kule, maana kwenda chooni ibidi aende chooni kule, nenda kule alafu hapa na watu mtihani. Wapi? Sasa chooni enda wapi? Mwituni, ibidi twende mwituni au nichimbe shimo kule. Patie apende chooni nao ni mtihani vile vile. Changamoto ya pili pempasi. Pempasi kwa jua la kutwa pempasi saa nyingine na hudumu pempasi saa nyingine natumia matambara. Mtumia matambara pale tena mwenyewe jisaidie kwa, lakini wakwenda nini pale chuoni tu atakirudi yeye ndio kama hivyo shajichafua wote. Basi.
Ni mzazi wa Ismaili Mgongo Wazi. Changamoto tulizonazo kwa mtoto huyu ni kuwa yani sasa hivi twahitaji kigari, kwa sababu kumchukua hapo na hapo hata wenzake pia inakuwa shida, na malazi yake vile vile pia mtihani kidogo, yani hapo anapolala pia malazi yake pia inakuwa kidogo mtihani, kwa sababu godoro lake pia lishakuwa sio zima tena. Naomba msaada anisaidie tu kuhusu changamoto zangu hizo.
Kwa mazingira tuliokuwa nayo hapa kisiwa cha Pemba, changamoto yao ni kubwa ni choo. Na ukiangalia kwa watoto wetu choo kinahitajika sana. Ni kitu muhimu sana kuwa na choo. Choo wanatakiwa kuwa na choo, Pampers, wanatakiwa wapatiwe sabuni za kuogea. Yani kila mtu na changamoto yake. Kuna wengine wanahitaji wheelchair, kuna wengine wanahitaji magodoro, yani kuna vitu mbalimbali yani wanahitaji kupatiwa misaada kama hiyo. Wito wangu naambia ni kuwasaidia kujitokeza kwa wingi wafadhili kuwasaidia watoto hawa, kwani wanaishi katika mazingira magumu sana. Kusema kweli mazingira ni magumu sana. Mimi sana nasema kwa huku Pemba yamezidi. Katika kutembea tembea kwangu kote, lakini Pemba kiukweli mazingira ya Pemba kiukweli ni changamoto.
Ziara yetu imefana sana na imekuwa na mafanikio makubwa. Tutajaribu kuangalia namna gani kuwaomba wahisani mbalimbali kuanzia serikali, muhisani mmoja mmoja, wafadhili, madonors katika sehemu tofauti kuweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuishi na wao katika mazingira yaliyo salama na kama watu wengine ambao hawana ulemavu.